Hawatacheza dabi, na mimi ningeamini kwamba it's okay, pengine kulingana na spidi ya matokeo ya Simba ambayo ingekuwa.
Okay.
Imagine kama Simba leo angepoteza, huenda Yanga wangecheza dabi, huenda, sijui. Lakini pia siwezi kusemea sana ya watu kwa sababu I don't know, lakini dabi ipo kwenye ratiba na mwisho wa siku mimi nasubiri siku ikifika, insha Allah, atakayepangwa acheze ama atakayepangwa asicheze, sijui.
Neno lako Aishi Manula, uamuzi wa kwenda Yanga ni sahihi kwa upande wake?
Hey, kaenda Yanga.
Ni story ya mapumziko, kwa sababu Djigui Diarra anaondoka,
Mkataba wa Aishi na Simba bado haujakoma, si ndio?
unaenda ukingoni.
Ni naweza nikamdisrespect, lakini kama natoka Simba naenda Yanga, no doubt ni goalkeeper mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sitashangaa kama ikitokea hivyo. Hata Clatous Chama alikuwa Simba, baadaye kaenda Yanga. Haruna Niyonzima akiwa na kitambaa cha unahodha akakivua ili ajiunge na Simba. No wonders. That is football. Sometimes shits happen in football, but at the end of the day ni performance bora ndio ambayo ina matter zaidi. Yeah.
Kwa upande wa Feisal,
Faisal.
ofa mbili mezani, Yanga Simba.
Mimi Faisal mimi ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo nikisema chochote kuhusu Faisal, sana sana nitakwambia kokote aliko nitamuunga mkono kwa 100%. Faisal hata kaniambia anaenda Ken Gold, wanampa pesa inayotoshea, mimi nitamsupport. Ni uamuzi binafsi ambao mimi Faisal Salum Abdullah Fei Toto, Mkojani mimi namuunga mkono. Mkojani popote alipo mimi namuunga mkono.
Lakini kwenda nje na kucheza hapa Tanzania.
Popote tu anapoona panamlipa. Faisal akienda nje alafu alipwe milioni 2 na akibaki nchini akalipwa milioni 50. Kwangu bora abaki na alipwe milioni 50. Sijui ushanifahamu. So popote alipo Faisal mimi nitamsupport. Faisal simzungumzii kama mchezaji, namzungumzia kama mtu ambaye mimi namfahamu vizuri, rafiki, mtu muungwana. Popote alipo mimi nitamsupport zaidi.
Mimi pengine labda nimechelewa, lakini nataka kujua unadhani Simba anapaswa kufanyaje, kwa sababu tunaona kipindi cha pili, kwa mfano kama mechi ya leo, anakuwa yupo chini sana. Kwa muda huu ambao anafatiki, anapaswa kufanyaje zaidi?
Nafikiri kuna in-game recooling, kwa maana ndani ya mchezo unajaribu kupozesha mchezo baada ya kupata matokeo ya msingi, na nafikiri ndicho alichokifanya mwalimu. Alishaona pointi tatu zinaelekea kwake, alichokifanya ni kuongeza walinzi ambao watakwenda kuongeza namba ya wao kuzuia bila kutumia nguvu kubwa sana ya kimbizana, lakini pia kuna rotation, anaweza kafanya mabadiliko ya kikosi akaingia na watu tofauti tofauti, lakini pia nafikiri anaweza kawa anakubali tu, it's okay, zimebaki game 3 4. Sasa hizi game 3 4 zilizobaki tunaweza tukazifia tarehe 31 tukimaliza kucheza mechi inayofuata tarehe 15, why not? Tutakuwa na wiki mbili. Let us guys, let us work on. Tupumzike baada ya kumaliza hizi mechi mbili. Okay, tutamenyeka na nini, lakini hakuna atakaye kufa, si ndio? Kama hakuna atakaye kufa, the rest is twende tukafie uwanjani.
Yeah. Tumalizie na wewe unaufahamu sana mpira wa Afrika ya Kaskazini. Of course tunajua ni shabiki wa Al Ahly, umeenda Uarabuni, unafahamu. Je, unadhani mechi ya fainali ya Simba na RS Berkane, hawa Waarabu wa Morocco, tunajua kwamba kiongozi wa Berkane ni makamu wa kwanza wa rais wa CAF. Je, walikuwa na influence ama ushawishi wowote katika kufanya figisu kwa Simba katika hii fainali?
Sijui figisu gani ambayo inazungumziwa, lakini uwanja sio figisu kwa sababu Simba ndo walijaza viwanja viwili, kwamba ikitokea mambo yameenda kombo, basi sisi tutatumia uwanja mwingine ambao ni uwanja wa Amaan Zanzibar.
Kama ya uwanja, kuhamisha uwanja. Amani Zanzibar.
Na Simba hajapoteza mechi yoyote kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar. Sioni kama ni figisu. Nafikiri sisi tunapaswa tu kuboresha miundombinu yetu ili kuwapunguzia wasiwasi CAF, kwa sababu wasiwasi tuliotengeneza sisi CAF, kumbuka waliufungia uwanja kabla ya mechi na El Masry. Kuna sehemu ambayo pengine hatukukidhi yale matarajio ambayo tulitakiwa kuyakidhi.